بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya talkhis sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam Sheikh Al-Albani rahimahullah, tuliacha katika darsa iliyopita masala ya mwisho yanayofungamana na mada aliyotaja Sheikh Al-Albani, as-salatu fi an-ni'al. Masala yenyewe ni kama yafuatayo: idha salla al-muslimu bina alayhi thumma athna as-salah tabayyana lahu anna fi an-na'alayn qadaran, hal yajuzu an yakhla'ahuma athna as-salah? Muislamu kwa mfano akaswali kwa viatu vyake, kisha katikati ya swala yake ikambainikia kuwa viatu vyake vina uchafu, ima najis ima uchafu. Je, yajuzu kwake yeye kuvua vile viatu akiwa bado yuko katika swala yake? Aljawabu na'am, na'am yajuz. Idha salla almuslimu bin'alaini وتبين له أثناء الصلاة أن فيه أو فينا عليه أذى فإنه يجوز له أن يخلعهما. Muislamu akiswali kwa viatu vyake kisha ikambainikia akiwa katika hali ya kuendelea na swala yake kuwa viatu vyake vina uchafu, yajuzu kuvitoa. Wayabni ala salatihi, na atajingia juu ya swala yake, ni maana ataendelea, hatovunja swala yake. للحديث الذي أورده المصنف في الأصل عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، حديث لتاج الإمام الألباني رحمه الله katika أصل kutoka صحابة أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، sema alituswalisha siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana fi ba'dhi salatihi, katikati ya swala yake amesonga mbele kiasi fulani katika swala yake, khala'ana alayhi fawada'ahuma an yasarihi, akatoa viatu vyake akaviweka upande wake wa kushoto. Falamma ra'a an-nasu dhalika ja'alu khala'u ni'alahum, masahaba walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa viatu vyake katikati ya sala, hawakungoja kuambiwa, wote wakavua viatu na wao wakaviweka kando, maana wakaviweka katikati ya miguu yao, kila mmoja akavua viatu vyake. Tizama namna masahaba walivyokuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio addu alaiha bin nawajidh, shikamana na sunna kisawasawa bila kuambiwa, wameona tu. Pamoja na kuwa ilikuwa sifanye hivyo, lakini kwa kuwa wameona Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanya vile, Hawakungoja kuambiwa ni kwa nini mimi nimetoa viatu vyangu, hawakungoja, wote wakatoa. Kwa nini Mtume salama antoa, sisi pia tutoa. Falamma qada salatahu, Mtume salama alipomaliza swala yake, qala ma balukum alqaytum ni'alakum, mbona mna nini, mbona mmetoa viatu nyote? Kuna jamaa mmoja mmemsikia hutubu asema akimaliza swala akuta mlima wa viatu masahaba wameuweka ubavuni. Hakuna mlima wa viatu wala nini. Weke mlima wa viatu kazi gani? Sio toa viatu weka katikati ya miguu, na watu wote ni kama wewe hawafahamu sunna. Masahaba wafahamu sunna. Wajua viatu vikitolewa ikiwa huwezi kuweka upande wako kushoto, kuna mtu katikati ya miguu yako. Kama masahaba wakaweka vile vile, si eti kila mmoja akaanza kutupa pufu, kutakuwa na swala kweli hapo? Eti watu watupa upande mmoja ikawa mlima wa viatu. Asalala jamaa hii kwenye khutba ya Jumaa tena ndo salama. Almuhim, masahaba wote walitoa viatu. Mtume kauliza, mbona mmetoa viatu vyenu? Na Mtume salama alikuwa akiswali kwa viatu na masahaba kwa viatu. Kando na sisi pia tukatoa viatu. فقال إن جبريل أتاني فأخبرني أنها قذرا أو قال أذى، وفي رواية خبث، نجia kanijulisha kuwa viatu vyangu vina uchafu, vina najis. Faalqaituhuma, ndio maana nikavitoa vyangu. Faidha jaa ahadukum ila almasjidi, basi atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyanzur fina alayhi, atizame viatu vyake. Fa in raa fihima qadharan au qala adha, wa fi riwayati al-ukhra khabathan, akiona kuna uchafu, kuna najis, falyamsahhuma, afute na mchanga, waliyusalli fihima, kisha aswali kwa viatu vyake, kisha vifuta aswali. وفيه دلالة على أن الحركات التي تحدث في الصلاة لحاجة أو لأمر عارض لا تبطل الصلاة. Na hapa kuna dalili ya kuwa haraka yoyote ambayo hutokea katika swala kwa sababu mtu ahitaji kufanya ile haraka, ama limetokea jambo ikabidi afanye haraka kama ile, la tubtilu au la tubtilu as-salah, ile haraka haibatilishi swala. Wa anna qawla man qala ثلاث حركات متواليات في الصلاة تبطلها فيه نظر. Na kauli ya yule anayesema kuwa haraka zikiwa tatu mfululizo hata kama kuna haja swala ya mtu shabatilika, hii kauli si sawa, ina matatizo ndani yake na haina dalili. Ndio zamani sisi tulikuwa tukiambiwa ukiwa wasikia wawashwa kwenye kichwa chako, fundishwa, basi jikune hivi mmoja hivi mbili, kisha uache, kisha utajikuna baadaye, isifuatane. Fahamu? Sasa kama una chawa kudunga, wewe vumilia tu hivyo hivyo, hata usiwe na khushuu kwenye swala, weka hivyo hivyo, kae. Ndio pale ukimaliza kuswali ujikuna kweli kweli, yani ujikuna. Lakini swala yako uliswali vipi? Uliswali swala yako ukiwa hauna khushuu, ambapo ungejikuna mpaka ukatosheka kisha ukaendelea kuswali, swala yako ungeswali vizuri kabisa, haina matatizo yote. Kwa hivyo haraka yoyote ambayo yatokea aridh, yani mpaka mtu kuvua viatu vyake, nafikiri waona haraka ngapi itatokea pale ndani, mtu kuvua viatu vyake zaidi ya tatu, hasa ikiwa vile viatu kwa mfano vina kamba, akafungua ile kamba akavitoa vile viatu aviweke chini yake, haraka zaidi ya tatu. Lakini ni kitu ambacho kimehitajika katika hali kama hii, haibatilishi swala. Hatusemi haya watu waanze kufanya mchezo kwenye swala, lakini tuzungumzia hukumu ya kisheria kama ilivyoelezwa na wanaovyuoni. Na haya ninayoyasoma hapa mimi si maneno yangu, ni maneno ya maulama walivyoeleza.
Na kwa kweli kuna dalili ziko wazi, na tutakuja kuona baada ya masala as-salatu ala al-minbar biidhnillah. وفيه أن المصلي إذا كانت عليه نجاسة لا يعلم بها. Na hapa pia kuna faida. Ikiwa kwa mfano mwenye kuswali ana najisi katika nguo yake ambayo haijui, nguo yake imeingia najisi hajui, au amesahau kama kumbe nguo yake ina nini, ina najisi, akaswali. Akimaliza kwa mfano swala yake akumbuka, hii nguo yako bwana ina najisi. Fa inna salatahu bihadhihi an-najasa ghair batila. Kule kuswali ikiwa kile alichoswali nacho katika nguo kina najis, kwa kuwa alikuwa hajui au amesahau, basi haijabatilisha swala yake, maadama annahu la ya'lamu biha, lakini kwa sharti maadamu hajui kama ana najis ama amesahau. Wadalilu, na dalili hii hapa, anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bana ala as-salati allati sallaha bina'layn wa kana bihima adhan. فلو كانت الصلاة تبطل بسبب وجود النجاسة التي لا يعلم بها لأعاد الرسول صلى الله عليه وسلم الصلاة. Hapa tunaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijengea swala yake juu ya ile swala ambayo ameianzia akiwa amevaa viatu vina najis, akiwa hajui. Alipoambiwa na Jibril akavitoa vile viatu. Lau kama ingelikuwa yabatilisha, ingelimbidi ile swala aianze tena mwanzo, lakini Mtume salama akaendelea kuswali, hakuvunja swala yake. Kwa hii ni dalili ya wazi kwa mtu akiswali na kile kilichokuwa na najis asijue, basi swala yake yasihi wala haina matatizo yoyote. Umeeleweka? طيب. قال العلامة الألباني رحمه الله تعالى: الصلاة على المنبر، kuswali juu ya mimbar. Kuna mengi hapa tutakuwa tukiyazungumza, lakini naomba kwa wale wasikilizaji ufanye subra, wasikilize kwa makini. Najua mengi ni mageni kwa wetu, wengi hawayafahamu. Kwa usiruke tu mara moja kukurupuka kutoka chini ya mikunazi ukaanza kupinga. Kuna watu wako namna hiyo. Kuna watu wako namna hiyo. Kutoka utokako mimi pia sikubali bwana, tukubali kuonewa sisi. Pia sisi tutazungumza hati makhurafi pia siku hizo toa maklipu viji khurafi khurafi. Hatukubali kuonewa bwana, tushambulia sana yule bwana. Basi tafuteni watu angalau waje kusoma suratul Fatiha. Usizungumze mtu kile Kiarabu ile ha yosoma ha na nini, hata kusoma pia Kiarabu hajui. Tafuteni mtu kidogo aje kusoma suratul Fatiha hivi ni kidogo hanjama hanjama kidogo hivi. Maana pia hoja hakuna, lakini mtadanganya danganya. Kwa usikurupuke ukasikia neno hapo ukaanza kumsikia intoka mpya bwana ule msikiti wa Nyali ule bwana vituko ule. Wala hatushindwi. Siku ya Ijumaa kuhutubu hadithi hii kisha tukaswali juu ya mimbar hapo. Najua Mombasa nzima itazungumza. Haitushindi sisi wala halitujalishi. Kwa hivyo mwanzo sikiliza makini. Wako wale ambao mimi nawajua baadhi yao, akishasikia ameketi kama mustariq as-sam', shetani yule huenda juu akasikiliza siri kidogo kisha akikimbia. Aja swala juu ya mimbar huyo yotoka. Ule nasikia nyingine mpya. Si usikilize paka mwisho taratibu. Sheikh Al-Albani yasema watajuzu as-sala au salatu al-imami ala makanin murtafi' kalmimbari. Yajuzu kwa imamu kuswali katika sehemu iliyo juu kama mfano mimbar, litaalimi nas, kwa sababu ya kuwafundisha watu swala.
Kwa ikiwa imebidi imamu awafundishe swala wale maamuma, aweza kuswali sehemu ya juu ili wamuone. Yaqumu alayhi fayukabbiru wa yaqra'u wa yarka'u wa huwa alayhi. Asimama juu ya mimbar katika daraja ya juu kabisa, aleta takbiratul ihram, Allahu akbar, akiwa yuko juu. Kisha yuarukuu akiwa yuko wapi? Juu ya mimbar. Thumma yanzilu alqahqara, akitaka kusujudu atarudi nyuma nyuma, atashuka ya kwanza, ya pili, zile ngazi polepole mpaka chini. Hatta yatamakkana min as-sujudi ala al-ardi fi asli al-minbar, ili amakinike kuweza kusujudu katika ardhi chini ya mimbar. Akimaliza kusujudu sajida mbili, akisimama yuwapanda tena mimbar mpaka juu. Thumma yaudu ilayhi, kisha yuwapanda mpaka juu ya mimbar. Fayasna'u fi ar-rak'ati al-ukhra kama sana'a fi al-ula, katika rak'a ya pili pia atafanya kama vile alifanya katika rak'a ya kwanza. Hii ni katika swala ya Ijumaa Mtume sallam alifanya. Al-aslu fi dhalika ma dhakarahu al-musannif rahimahullah ta'ala fi al-asl. Asl katika masala haya aliyotaja, kuna hadithi aliyotaja al-musannif rahimahullah katika asli ya sifa. Qala rahimahullah: وصلى صلى الله عليه وسلم مرة على المنبر، وفي رواية أنه ذو ثلاث درجات. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja aliwasalisha masahaba akiwa juu ya mimbar, na mimbar ya Mtume sallama ilikuwa daraja tatu kama hivi ilivyo hivi, moja, mbili, tatu. Si mimbar yatengezwa utafikiri watu watakufanya mazoezi, ndefu kweli kweli. Imamu apanda tu, apanda tu. Kama ni mtu mzima basi atajipanga, atajipanga kama atateremka salama, atapanda salama. Jamaa huweka mimbar kubwa kweli kweli, maana hata ikiisha ile swala ya Ijumaa mpaka itafutiwe sehemu msikitini ifichwe, haiwezekani, maana kubwa sana. Mimbar ya Mtume sallam ilikuwa daraja ngapi? Tatu. فقام عليه فكبر وكبر الناس وراءه وهو على المنبر. Mtume sallam akapanda akaleta takbira akiwa juu, masahaba nyuma yake pia wakaingia katika takbiratul ihram. Thumma raka'a wa huwa alayhi, akarukuu akiwa juu ya mimbar. Thumma rafa'a, aliponyanyuka katika i'tidal, fanazala alqahqara hatta sajada fi asli almimbar. Hadithi katika Sahih al-Bukhari. Akarudi nyuma nyuma mpaka akasujudu chini ya mimbar. Thumma aada, kisha akarejea tena juu katika rakaa ya pili. Fasanaa kama sanaa fi rak'ati al-ula, akafanya kama alivyofanya katika rakaa ya kwanza. Hatta faragha min akhir salatihi, mpaka alipomaliza mwisho wa sala yake. Thumma aqbala ala an-nas, kisha akawaelekea watu baada ya swala kuisha. Swala itakuwa imeishia wapi? Chini. Sababu akisujudu ile rakaa ya pili, akisujudu kabisa tashahud pale chini. Alipomaliza qala ayuha nnas, enyi watu, inni sana'tu hadha litatammu bi walita'lamu salati, mimi mmefanya hivi ili nyinyi mnifuate na muijue swala yangu ninavyoiswali, ili muige swala yenu iwe kama swala niliyoswali mimi. Hii hadithi ina fawaid nyingi sana ndani yake, kuna faida nyingi sana zapatikana ndani yake. Tutataja baadhi ya fawaid katika kikao cha leo, tumalizie hapo. Hadha alhadith fihi bayan annahu yushra'u lilimam au lilmuallimi au lilshaykh an yusalli ahyanan ala shay'in murtafi'. Hii hadithi ni dalili kuwa yajuzu kwa imamu ama mwalimu ama shekhe mara moja moja awe ataswali Kwenye kile kilicho juu kuliko wale maamuma, likay yarahu nnas wa yarawna kayfa yuaddi as-salah, ili watu wamuone wajue ile sala yatekelezwa vipi, yaswaliwa vipi. Faida ya pili, وهذا الحديث أيضا يدل على أن الحركات المتوالية داخل الصلاة إذا كانت لأمر عارض ولحاجة فإنها لا تبطل الصلاة. Pia hapa tupata faida ya kuwa ikiwa kutakuwa na haraka zinazofuatana ndani ya swala, lakini kwa jambo ambalo limetokea ndani ya swala ama kwa ajili ya haja, katokea mtu kufanya haraka, basi harakati kama hizo hata zikapita tatu hazibatilishi swala, kama ilivyokuwa katika hii hadithi. Mtume salama yuko juu ya mimbar, ashuka chini, yuwapanda tena juu, yashuka chini, haraka nyingi sana, na hazibatilishi swala. Faqad kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yas'adu al-minbar thumma yarji'u al-qahqara. Mtume salama alikuwa akipanda juu ya mimbar, akianza swala yake kisha arudi nyuma nyuma, thalatha darajat, daraja tatu yashuka. Thumma yas'adu fi athna'i as-salah fadalla dhalika ala anna hadhihi al-harakat la tubtil as-salah, kisha iwarudi tena juu. Hii ni dalili ya wazi kuwa haraka kama hizi ambazo ni zahitajika kufanyika katika hali kama hii hazibatilishi swala. Mpaka hapa nafahamika nazungumza nini. Hata ukaisoma hii hadithi, wacha hii hadithi ukasema iko kwenye Bukhari, ukatoa na sanadi yako, ukataja maneno Ibn Hajar katika Fathul Bari, ukataja maneno Ibn Rajab katika Fathul Bari pia yake, ukataja maneno ya ulama, taja mpaka uchoke. Kisha ukimaliza mwambie sasa jamani, mimi naswali kwenye mimbar leo Ijumaa, uone cha mtemakuni. Utajua kama Waislamu akili zao wengine bado zahitaji kusafishwa. Lakini ndivyo ilivyofanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani pale watu wote watageuka mamufti siku hiyo. Mimi nakwambia, yule atakayesema swala imebatilika, yule atakayesema lakini ilikuwa ni wakati ule, si sasa. Sasa sangetuwekea TV hapa, alafu sisi tutamuona, yani kila mtu sasa atakuja na fikra yake. Kwani sisi tuko na kwani hao wanaswali hapa maswahaba mpaka wao maswahaba? Hayo ndio utakaona. Sasa la kusikitisha zaidi sasa ni wale walimu wengine wakishasikia kitu hicho kimfanyika, kwa kuwa wao hawajafanya, yani hawakutangulia kutabikisha hiyo sunna, watafanya nini? Yule jahil yule, tena jahil murakkab yule, fanya mambo gani sasa? Haifai ile. Lakini si hadithi hai wakati wa mtume hii. Sahihi, sahihi. Mimi nasema saa hizi ndiyo yatakana ifanywe, kwa sababu watu hawataki kusoma jamani. Watu hawataki kusoma. Mtu hataki kusoma swala yake swaliwa vipi? Asifanye hii yaone ni kituko ndo asome. Akiona ni kituko atakwenda kuuliza, ataambiwa ile hufanywa kwa ajili ya kukufundisha wewe kuswali Muislamu. Oh, aisome swala sasa. Soma swala yako. Hii yajuzu ahyanan, si kila wakati, mara moja moja. Ikiwa utafikia wakati mujtama utakuwa waelewa, itafanywa. Lakini bado tuko katika hali ambayo yahitaji watu kuelimishwa. Nakwambia, toa khutba, toa hadithi, utaje makwali za wanavyuoni, utaje utaje mpaka umalize. Ushamaliza, swali uone. Jamani, lakini mimi si mmetaja kuwa hii hadithi hapa Mtume sallam amfanya, na wanaovyuoni wasema hivi na hivi na hivi na hivi, lakini pia bado kuna uzito ndani yake. Sasa usiruke ruke jihadi jihadi. Sasa hata dini yao hawajui maskini. Utakwenda peke yako wewe. Unasema twendeni twendeni na nani? Utakwenda peke yako. So fundisheni dini yao mwanzo waijue.
Wajue kuswali, wajue sunna ya Mtume sallam, waelewe kila kitu. Hawa fihi anna salata al-imami a'la min al-ma'mumin tajuzu idha kana lihajatin. Hapa pia kuna dalili kuwa imamu kuswali akiwa juu kuliko maamuma yajuzu, ikiwa imetokea haja yajuzu. Elewana hapa, imamu yuko juu, maamuma wako chini, yajuzu ikiwa kumetokea dharura. Fihi jawazu as-salah ala ma yudha'u ala al-ardi min khashabin wa nahwihi, yajuzu kuswali juu ya kile kilichowekwa katika ardhi au juu ya ardhi kama mbao ama nini, yajuzu kuswali juu yake. قال ابن رجب رحمه الله: ومقصود البخاري بتخريج هذا الحديث هنا الاستدلال على جواز الصلاة على ما يوضع على الأرض من منبر وما أشبهه كالسرير وغيره. Hapa kuna dalili ya kuwa yajuzu kuswali juu ya kile ambacho kimewekwa juu ya ardhi, ikiwa ni bao limewekwa ama kitanda kimewekwa hivi cha mbao, waweza kuswali juu yake na tatizo lolote. وفيه أهمية تعليم الناس صفة صلاته صلى الله عليه وسلم. Na hapa kuna umuhimu wa kuwafundisha watu namna alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaula ahamiyatu dhalika ma takallafa sallallahu alayhi wasallam as-salata ala al-minbari ala hadhihi as-sifa. Lau kama kuwafundisha watu namna ya kuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi si muhimu, asingejikalifisha Mtume sallallahu kuswali juu ya mimbar katika hali kama hiyo. Sababu kuna uzito mtu kuswali juu kisha shuka, apanda juu ashuka, sio? Kuna uzito. Mtume sallam amefanya hivi kwa sababu ya uzito na umuhimu wa watu kufundishwa namna alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili hutaliona popote isipokuwa kwa wale ambao wanaoitwa mawahabi, wakabandikwa majina kila aina majina, watu wa sunna. Wao peke yao ndio wana ihtimamu ya kuwafundisha watu ibada zao na namna wanavyotakana kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji. Ama hawa wengine jamaa zetu hawa habari hawana, na watu kubakia katika ujinga wao. Wewe angalia, utawakuta watu waenda katika ibada ya haji kwa mfano, hajakaa akaisoma hata siku moja ibada ya haji, wala haijui, lakini ametoa senti nyingi, pengine labda gharama zake kwenda mpaka kurudi na kila kitu 400,000 500,000 za Kenya, nusu milioni ameitumia pamoja na matumizi yake na vitu atakavyonunua na nini, karibu 500,000 mtu amekwenda nazo, uf, zimeenda. Na ibada yake hakuisoma, kaenda kufanya ibada akarudi zake basi. Akiona watu naye wafuata na yafuata. Maskini hajui kitu, hajui maskini, wallahi hajui. Akiona watu mahali fulani wabusu, basi na yeye wabusu. Na kuna nini? Naona watu wabusu, pia nabusu. Ndio wale kila ukimpeleka, akipelekwa mahali akiambiwa hapa kuna athari gani hapa? Hapa hivi na hivi, asiwacha mpige rakaa mbili. Na hapa nyie hamjaona vituko hivi, wallahi mambo yafanyika vituko vituko. Kuna matukio ukielezwa yametokea ya ajabu ajabu. Kila mahali mtu akwambia pale rak'atain, sipale nenda kufanya rak'atain mimi. Kila mahali atakuswali rakaa mbili. Kwa nini? Aona labda kuna fadhila katika kuswali rakaa mbili kila mahali. Na sasa utawapata maagent wengine huwa wachezee watu akili. Kuna moja nimeona advertisement imeandikwa tutazuru mpaka kaburi la mama yetu Hawa. Asadala jamaa, wallahi si kuambiwa, mmeona na macho hapa hapa Mombasa hii ama Kenya hii, mmeletewa ile itwa nini advertisement ile brochure sio kama nini, imeandikwa tutazuru kaburi la mama yetu Hawa. Nyisikilizeni vizuri, hawa jamani wajanja. Hilo kaburi kweli kuna makbara kule Jidda, nafikiri ni Jidda, yaitwa Maqbarat Ummuna Hawa, kitu kama hivyo, Maqbarat Ummina Hawa.
Yale makaburi ni kama vile makaburi ya kikoani yaitwa hivyo. Haimaanishi kuwa eti mama yetu Hawa alizikwa pale, sio mnaelewa? Haimaanishi hivyo, yani ni jina tu la ile sehemu pale yaitwa hivyo. Sasa jamaa wameigeuza, wasema tutazuru kaburi la mama yetu, wewe uliliona wewe. Jamani, tartibuni bwana, makhurafi mmeleta mambo ya ajabu sana. Sio mkiambiwa ukasirika, lakini si ndio kweli? Nyinyi mwaleta mambo yachekesha watu, yachekesha kabisa. Sitaki kuzungumza zaidi, lakini kuna watu wakienda kule ile mfuko yao hujaza mawe na michanga. Ah, mawe ya Maka bwana, achukua mawe ya mfukoni. Si hamfundishwi? Umeona mtu amejaa jaa mawe humu ndani mfukoni. Kuna nini baba? Anasema mawe ya Maka na nini? Allahu musta'an. Almuhim, kuna umuhimu wa watu kufundishwa, si swala tu. Hii onyesha hapo umuhimu wa kusoma swala. Kila ibada unaoifanya Muislamu lazima usome, na huo ndio msingi mkubwa wa da'wa ya Ahli Sunna. Da'wa yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa yatuhimiza zaidi kutafuta ilmu, na hapa ndio watu hawapapendi. Pataka subra, pahitaji subra ya hali ya juu, yani kuwafikisha watu mpaka wakaifahamu dini yao, taka subra. Hakuna jamhara, yani huwezi kukaa mahali utasomesha dini watarajia wakiti watu 100, 150 chini yako, fanya nini? Watu 10, 15, wakati mwingine wewe peke yako waja some Qur'an uende zako. Nani ana haja ya ilmu sahihi? Watu wachache sana. Kwa hivyo watu wafundishane ibada. Kumalizia, وفيه أن السنة في المنبر أن يكون على درجات ثلاث. Hapa pia kuna faida tuona kuwa sunna katika mimbar iwe na daraja tatu kama ilivyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna mimbar iwe na daraja tatu, si zaidi ya hapo. Wa an yuraa fihi an la yaqta'a as-saf, na pia iwe itatengezwa kiasi tu, isiwe itakata nini safu. Si kutengeza mimbar kubwa tupanda mpaka juu, kiasi tu, na daraja ziwe tatu kama ilivyokuwa mimbar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tubaki kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu, ukimtii Mtume sallam mtaongoka. Ama mkianza kuvumbua yenu, basi hapo ndio mtakapoharibu. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu, nifuateni tu, msizue mambo. Mtume sallama amekuja na kila kheri tunayohitajia, na ametuonya kutokamana na kila shari ambayo ni shari kwetu sisi. Kwa sisi tutamfuata basi. Mtu akwambia mimi natosheka na yale aliyokuwa nao Mtume sallam. Ah, wewe Wahabi wewe. Ah, Wahabi. Ni kwa Wahabi maana yake kumfuata Mtume sallam. Ikiwa kumfuata Mtume sallam katika mafunzo yake ni Wahabi, turadhi jamani. Turadhi, mtuite paka mchoke. Sisi tutamfuata Mtume sallam. Kila alichotufundisha sisi tutafanya. Ibada yoyote ambayo hakutuamrisha hatutaifanya mpaka mtupe hoja. Qala Allah, qala rasuluhu. Na Qur'an imeelezwa na kupambanuliwa na nani? Na Mtume sallam. Usitafute aya ukashikana na aya, lakini hii aya iko, mimi nakupa aya. Hiyo aya maana yake ndio hivyo ulivyoelewa wewe, mpaka utuambie kuwa Mtume sallam amefasiri hii aya kwa tafsiri hiyo ulioelewa wewe. Na masahaba wasemaje kuhusu tafsiri kama hiyo? Ama kama ni mimi na wewe, kila mmoja aweza kuleta fikra yake akaingiza katika dini. Akili za watu zitofautiana, na kila mmoja ana ufahamu Allah amempa, watafautiana na mwenzake. Sasa ikiwa tutafuta akili ya huyu, tutafuta akili ya huyu, akili ya yule, tutaharibu. Akili zetu zote zahukumiwa na nani? Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio itakayotuhukumu. Allahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.